Zaidi ya watu 25 wakiwemo watoto 15 wameokolewa katika kijiji cha Feji, kaunti ndogo ya Tana Delta, kaunti ya Tana River, baada ya nyumba zao kuzama kwenye mafuriko. Shirika la Msalaba Mwekundu lilipokea habari kuhusu dharura hiyo na kuwapa maboti ya kuwasafirisha hadi maeneo salama. Meneja wa ukanda wa Pwani wa shirika hilo, Musa Hassan, ameelezea kuwa shughuli za uokoaji zinawapa kipaumbele watoto, kina mama na wakongwe, kwani ndio walio kwenye hatari zaidi.
Bwana ataingia itaingia hii gunia ama tuweke kwanza Gunia hapa hapa.
Hapo chini hapo. Jiweke nguzi hapo pale sahihi.
Sasa kufikia juzi nimeona maji yameanza kutuingilia kwa banda. Sasa nikampigia mzee nikamwambia tufuatie. Amesema haya, ngoja nitakuja. Mpaka tukaamka siku ya pili hakuja, siku ya tatu hakuja, mpaka ikakuwa jana sasa maji yakaanza kuingia kwa banda. Sasa nikampigia usiku nikamwambia maji yameingia kwa banda, tufuatie mbuzi, watoto, mimi. Akasema haya, ngoja nitakuja kama saa 6. Nikamwambia usikae saa 6, tutaenda na maji.
Kwa sasa hivi tumeweza kuokoa watoto 6 na kina mama wawili ambao tumeweza kutoa katika mashamba haya sehemu hii ya Tana River, na bado kuna wengine wengi ambao wamekwama katika mashamba haya na mtu kwa sababu ya mto kuweza kufurika maji na kuvunja kingo zake. Hivi sasa tumewaacha wazee wao ama baba za hawa watoto kwenye mashamba, na mifugo pia hatukuweza kuibeba kutokana na uwezo wa boti yetu kuweza kubeba watu. Kwa hiyo tunaendelea kubeba watoto, kuwachukua watoto, kuwatoa katika sehemu hizi hatari ili tuwapeleke katika sehemu salama. Alafu
Wakati huo huo, dhiki ya mafuriko inaendelea kushuhudiwa katika kaunti ya Samburu ambapo mtu mmoja